Mbunge wa Jimbo la Rombo ambaye pia ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda amesema mashindano ya Rombo Marathon yatafanyika Desemba 23, ambayo amelenga kuwakutanisha wakazi wa Kilimanjaro wanaorejea majumbani kwa ajili ya msimu wa sikukuu pamoja na wadau wa mchezo wa riadha.
Kwa mara ya pili ofisi yetu ya mbunge pamoja na taasisi yetu ya michezo Rombo inaandaa tena Rombo Marathon na Ndafu Festival, mashindano ya kukimbia na kutembea barabarani na msituni. Mashindano hayo kama ilivyokuwa mwaka jana yatafanyika tarehe 23 mwezi wa 12, siku mbili kabla ya Krismasi. Kwa hiyo unakuja unajifua tarehe 23 alafu unajichana tarehe 25. Una siku moja ya kupumzika kabla ya kujichana. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wako tayari kuja kushiriki. Mwaka jana mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, watu walifurahia sana ile forest trail ya kutembea msituni kilomita 10. Unapanda mlima mpaka unachoka, alafu unarudi kuja kumalizia. Lakini wengine walifanya half marathon na kutakuwa na kilomita 5 kama ambavyo ataelezea mratibu wetu hapa ndugu yangu Themistocles Isdory Masawe. Safari hii tumeamua kwamba marathon hii na Ndafu Festival itakuwa ni kukimbia with a purpose, run with a purpose. Tumeomba sponsor kadhaa watufadhili. Kiasi kidogo cha fedha hizo zitatusaidia katika maandalizi ya marathon na kila mtu atachangia. Hela nyingine zitatumika, moja, kujaribu kumalizia harakati kubwa ambayo tunayo Rombo ya ujenzi wa vyoo bora katika mashule yetu, shule za msingi na shule za sekondari katika wilaya ya Rombo. Juhudi hizi tulizianza mapema tangu nilivyokuwa mbunge, tumeanza nazo. Wa Rombo wamechangia sana. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa anafadhili shughuli hii atakuwa anasaidia hilo. Pili, fedha zitakazopatikana nyingine tutaenda kusaidia harakati za kupanua hospitali ya Huruma ili hospitali ya Huruma iweze kuwa ni hospitali ya kiwango cha mkoa. Kunakuwa na bonanza, lakini kutakuwa na ndafu kadhaa ambazo zitakuwa zimechomwa. Warombo ndio wataalamu zaidi wa kutengeneza ndafu, kwa hiyo unaweza ukajichana pale.
Kwa upande wake, mratibu wa Rombo Marathon amesema mashindano hayo yatafanyika katika eneo la Rongai, Tarakea kwenye hifadhi ya msitu wa TFS yakihusisha mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5.
Mbio zetu zitakuwa ni mfumo wa half marathon ambapo ni kilomita 21, lakini kutakuwa na kilomita 10 ambayo itakuwa ni ya mbio na mikimbio ya msituni almaarufu kama trail, lakini kutakuwa na kilomita 5 ambayo yenyewe ni ya msituni pia, ambayo ita include social runners wakiwemo watoto, wazee na watu wengine tu ambao wana hobi ya matembezi ya kimsituni ambayo itakuwa ni kilomita 5. Tunajua ni Christmas Festival, wengine watakuwa wamekuja kwa ajili ya mapumziko ya Christmas, na kama mnavyofahamu utamaduni wa Wachaga, vinywaji vitakuwepo vyote, lakini nyama maarufu ya Kichaga ijulikanayo kama ndafu zitakuwepo za kutosha.
Rombo wako vizuri sana kwenye uchomaji nyama. Yaani siwezi kuelezea testi niliyoipata ya Rombo kwenye chakula na nyama. Sio nyama tu, lakini chakula kwa ujumla. Rombo kwa kweli wako vizuri sana. Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, lakini kwa kweli tukiongea kuhusu choma choma, nyama choma, tukiongea kuhusu ndizi, tukiongea kuhusu mtori, tukiongea na vyakula vingine vya kienyeji, tunaiweka Rombo juu zaidi.